Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema za ziada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nasaha zangu leo kwenu ni katika kuwakumbusha watu mliokuwa maarufu kwamba umaarufu nao ni neema. Umaarufu nao ni neema. Na wako watu katika dunia hii, katika ulimwengu huu, wanatafuta umaarufu kwa jitihada zao zote, kwa mbinu zote. Ikiwa munao umaarufu, ndugu zangu, basi mtambue kuwa umaarufu ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia. Wakati mnazaliwa hakuna anayewajua kiasi hicho, hakuna anawapenda kiasi hicho, lakini Allah akazidi kuwatukuza, kuwainua mpaka mkawa ni watu maarufu. Wako watu maarufu ambao ni matajiri, wako watu maarufu ambao ni viongozi, wako ni watu maarufu katika vijiji vyao, katika mitaa yao, katika nchi zao. Wote nawaambia kwamba umaarufu ni neema. Lazima mkumbuke kuwa ni moja ya neema umaarufu. Lakini mtambue Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Kwa hivyo, kwa umaarufu wako ujue hawatokupenda watu wote. Wako watu kadhaa watakataa kukupenda, sio kwa jingine, kwa sababu ya wewe umekuwa maarufu. Sasa ikiwa umaarufu ni neema, nini tunakilenga kwenu? Tunacholenga kwenu ni muhakikishe munawasapoti watu ambao sio maarufu katika kuwasaidia, katika kuhudhuria katika vijiwe vyao ili kuwapa nguvu, kuhudhuria. Lakini kubwa zaidi ni kuwaombea na wao waje kuwa watu maarufu. Watu wanapenda sana umaarufu. Nakumbuka Mtume Musa alayhi salam, wakati alipojua yeye tayari ni mtume, baada ya kuambiwa na Allah kwamba nimekuteua kuwa ni mtume, akajijua yeye ni maarufu. Alichokifanya Nabii Musa alayhi salam, akamwombea umaarufu nduguye au kaka yake, kwa sababu Nabii Musa alizidiwa umri na nduguye huyo. Maneno gani haya? Ni maneno ya Qur'ani yanosimulia kisa hichi cha Nabii Musa katika surati Taha aya kuanzia aya 24 mpaka 30 pale. Mungu anasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, wakati anampa amri Nabii Musa alayhi salam, tayari Nabii Musa ashampa umaarufu wa kuwa ni mtume, akamwambia idhhabe ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, hakika Firauni amepindukia mipaka, mkuwa muasi muovu sana. Nabii Musa alayhi salam alilelewa na Firauni wakati wa utoto wake, lakini yakatokea ya kutokea, Mwenyezi Mungu akampambania, Mwenyezi Mungu akamnyanyua Nabii Musa akatengana na Firauni alayhi salam. Lakini Nabii Musa alikuwa na hofu sana kukutana na kiongozi huyu Firauni ambaye ni kiongozi dhalimu, kiongozi mbaya. Nabii Musa alipopewa amri ile, kifua kikajaa hofu, akamwambia Mwenyezi Mungu, qala rabbi shrah li sadri, e Mola wangu nifungulie mimi, nitanulie kifua changu, ilifikie mahala niweze Kudhihirisha haki bila ya hofu. Lakini wasirli amri, na nifanyie sahali mimi kazi yangu hii ulionipa ifanye kuwa nyepesi. Wahlul uqdatan min lisani, na nifungulie kifungo fundo katika ulimi wangu. Kuna kisa maalumu katika malezi ya Firauni pamoja na Nabii Musa akiwa mtoto Nabii Musa, kuna kitu kilisababisha kukawa na fundo kwenye ulimi wake. Kwa hiyo akamwambia Mungu, nifungulie sasa, yafqahu qawli, ili wafahamu maneno yangu. Alipoomba dua hii na kumwambia Mungu, akaona amuombee ndugu yake umaarufu, yani amsapoti, awe naye kwenye kazi yake. Akasema waj'alni waziran min ahli, na nifanyie msaidizi, nipe mimi msaidizi katika jamaa zangu, katika ndugu zangu. Haruna akhi, akambainisha akasema ndugu yangu Haruni. Nabii Musa alayhi salam akafanya kazi na ndugu yake, kaka yake Harun, kwa sababu Nabii Musa alizidiwa kiumri kwa miaka 4. Wanachuoni wa tafsiri wanasema hivyo. Yaani Haruni alikuwa ni mkubwa kiasi cha kumzidia miaka 4 Nabii Musa alayhi salam. Lakini Nabii Musa alayhi salam alimuombea umaarufu. Umaarufu katika mambo ya kheri. Kwa hivyo watu mliokuwa maarufu, jitahidini kuwasapoti watu wasiokuwa maarufu. Wakikuiteni katika hadhara zao nendeni, wakikuiteni katika mambo ya kheri nendeni, lakini wakati mwingine waiteni na wao. Kwa sababu gani? Kuna hasadi kubwa ya watu kutamani umaarufu, mpaka imekuwa hatari. Watu wanatamani umaarufu kiasi kikubwa mpaka kuwadharau na kuwatusi na kuwapotezea umaarufu wao mashehe waliotunga vitabu, maulama, mashehe mbalimbali waliokuwa katika kazi zao wanafanya. Sasa hii ni hatari. Nawakumbusha watu maarufu popote pale mulipo, mujue umaarufu ni neema, na jitahidini kuwasapoti wasiokuwa maarufu na kuwaombea umaarufu. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum.